Nimefanya hivyo kwa ajili ya upendo, upendo wangu kwako. Basi usitumie kama fimbo ya kunichapia mimi. Sawa, unanihukumu mimi, lakini hiki kiumbe kilichoko tumboni ni cha kwako pia, ni damu yako. Nakuomba, nakuomba nione huruma basi hata kidogo.
Sawa, nimekubali kulea mimba.
Nakupenda japo sijui kama unanipenda pia. Utapokwenda nami nitakwenda dear, maana moyo umeukamata, kwako mie ni shadata, nimezichanga karata, pote utakapokwenda nitakufuata.
Japo moyo
Ni fumbo
yote yatunzwa
Epi. Epi! Epi!
Mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo.
Epi! Epi. Naomba nisikize mama yangu lakini
Nikusikilize kuhusu nini? Unataka nikusikilize kuhusu nini ambacho sijakisikia kule? Au ni kwa sababu umeshazoea kunidanganya? Basi sawa, nidanganye tena.
Ninachomaanisha kwamba yale maneno yote ambayo umesikia hayana ukweli wowote mpaka sasa hivi.
Tena. Yaani unanidanganya tena pamoja na kwamba kila kitu nimekisikia na unajua kama nimesikia. Unadhihirisha dhahiri kwamba wewe waga unanidanganya siku zote. Ni kitu gani ambacho mimi sijakifanya kwako? Eh? Unataka nifanye nini? Nimekuvumilia siku zote hizo. Nimekuvumilia miaka yote, alafu leo unaenda kumtia mimba mwanamke mwingine. Kwamba mimi nilikuwa siwezi kukubebea mimba. Mimi nilikuwa siwezi kukupatia mtoto wewe.
Hapana Epi, ananisingizia tu, lakini wewe ndio mwanamke mbona nakuhitaji katika maisha yangu na bado nakupenda.
Nimesikia. Nimesikia kila kitu kwamba mimba ni ya kwako na umekubali kuihudumia. Kama si ya kwako, kwa nini umeikubali?
Epi, tazama basi na uangalie. Tazama tulipotoka mimi na wewe, tumetokea wapi katika mahusiano yetu? Leo nitakuacha peke yangu kiasi hichi. Nitaishi vipi bila wewe mimi?
Kwa sababu unajua nakupenda ndio maana umeamua kunifanyia hivi. Ni kwa sababu tu unajua mimi nakupenda na siwezi kufanya maamuzi yoyote juu yako. Lakini sio kwa hili. Siwezi kuvumilia. Haya maumivu ni mazito, mimi siwezi kuyabeba, siwezi. Mimi ni mwanamke na yule ni mwanamke ambaye tayari ameshaweka alama kwenye maisha yako. Mimi na nini? Mimi na nini mpaka nijipe moyo kwamba naweza kushindana naye? Hakipo. Hakuna kitu ambacho kinaweza kunipa nguvu mimi ya kupambana na yule, hakipo. Unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia mimi nina nafasi kubwa kwenye moyo wako kushinda yeye? Unataka kuniambia mimi kwamba wewe utamwacha mtoto wako na unichague mimi? Kitu ambacho hakiwezekani. Siwezi kuruhusu udanganye moyo wangu tena, siwezi kuruhusu uniumize tena. Inatosha. Nenda kalee mimba yako na umpende mwanamke ambaye ameamua kukuheshimisha kwenye hii dunia. Mimi naondoka, na usinitafute kwa sababu ile haliwezi kufutika kwenye moyo wangu.
Hapana Epi. Epi, naomba usiniache. Please, bado nakuhitaji. Epi! Epi! Epi!
Vipi? Umeona mzimu au?
Japo moyo ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo, moyo moyo.
Mungu, mitihani mingine ni mizito. Mi siwezi, siwezi. Kwa nini yeye? Na kwa nini yuko hapa? Kwa nini amenikutanisha tena na huyu shetani? Siwezi. Siwezi kulikabili hili Mungu wangu, siwezi. Hili ni zito, siwezi.
Anti pole, usilie.
Hiyo ni advance ya pesa ulionipa. Nimekurudishia. Ikiwa na maana hiyo kazi yako nitaifanya bure kabisa.
Sihitaji malipo yoyote. Na kingine, kazi yako nitaifanya vizuri sana, ila kwa sharti moja tu.
Kwa nini? Na unamaanisha nini kusema hivyo?
Hakikisha katika nyumba hii nisije nikaondoka mpaka mimi nitapotaka kuondoka. Na kingine, nitabaki kuwa kakako kama tulivyopanga.
Wewe
Unaenda?
Tante amenituma niende nikanunue juisi nikalie na chakula.
Naomba kwanza hiyo. Naomba. Haya. Unakula kwa kazi gani unaifanya? Si nilishakwambia humu ndani kwangu watu wasiofanya kazi na wasile. Huyu anti yako mwenyewe nimempa kazi ameshindwa kuifanya. Nguo zangu mpaka sasa hivi ziko chumbani ni chafu. Sasa basi, nenda chumbani kwangu. Utakuta kuna furushi la nguo. Ulichukue ukafue na nguo zitakate. Ukishamaliza ndio urudi tena hapa kwangu uniombe ruhusa ya kula. Vinginevyo hutokula. Umenielewa? Umenisikia vizuri eh?
Ndiyo.
Sasa ole wako nikute umefua hazijatakata.
Mbona umemwachia? Kwa nini usingeendelea kama unaona unachokifanya ni sahihi? Hivi unajua Rebeka, kama wewe hauna akili, na kibaya zaidi, hutowahi kumiliki akili maisha yako yote. Sasa wewe, huyu mtoto asipokula unapata faida gani? Asipokula yule wewe unanenepa.
Oh. Hujui kama asipokula mimi nanenepa? Yaani na enjoy. Alafu kitu kingine, ale kwa kazi gani aliyoifanya? Na wewe ndio unayemharibu huyu mtoto. Unamjaza kiburi na ujinga.
Mbona alivyokosa haya? Tena unaongea kwa kujiamini kabisa. Hapo sasa cha ajabu hela utafuti wewe. Haya, vipi kama ungekuwa unatafuta wewe? Tungekuwa tunaweza kupumua kweli?
Hata wewe usingekula.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu hajakupa. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaamua kukuweka humu ndani kama kiwete, unatafutiwa tu unaletewa. Hiyo imekaaje? Unaenda wapi? Huu mchezo hauhitaji hasira my dear. Na naomba hela yangu. Maana hujui hata uchungu wa kuitafuta hiyo hela. Pole kipenzi changu.
Asante.
Hakuna mtu yeyote anaweza kufanyia kitu kibaya, mimi nikiwepo, sawa?
Sawa.
Haya, Haya, tuanze tukanunue juisi, si ndio?
Karibu. Niko huku. Kaka.
Naam mama.
Mwanangu. Karibu.
Asante sana mama. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante, shakaribia.
Yaani mwanangu unakuja kwenu kama mzimu.
Hamna mama.
Nimefurahi kukuona mwanangu.
Na mimi pia nimefurahi.
Mtawa, kuna kitu naona hakiko sawa. Nahitaji kumjua zaidi Mr. Calv.
Rebecca, nadhani nilishakuelezea kila kitu. Kipi unataka kujua cha zaidi?
Hivi unajua leo kanishangaza. Kanirudisha pesa yote ya advance ndio nimempa. Na ameniambia kuwa kazi yangu nilompa anaifanya bure kabisa. Na cha kushangaza kanipa masharti kwenye nyumba yangu mimi mwenyewe. Tuendelee kuigiza kama kaka na dada. Na pia hataondoka mpaka pale atakapohitaji kuondoka yeye mwenyewe.
Mwanangu G, umepotea kabisa. Yaani umesahau kama umemwacha mama yako nyuma peke yake. Eh? Hata kama nilikosea mwanangu, hakutakiwa kufanya hivyo. Na mimi sikufanya vile kwa ubaya. Nilikuwa namtetea yule mwanamke uliyemtia mimba. Hivi kama mimi mzazi ndio nina mtoto wa kike, kweli ningekubali vile? Na sio kwamba nilikuwa simpendi Happy. Ila huyu mwenye mimba tutamfanyaje? Sawa nilikosea, ndio ulishindwa kuja nyumbani. Ndio uliamua kuniacha peke yangu. Na unajua tuko wawili tu. Mimi nakutegemea wewe na wewe unanitegemea mimi. Matokeo yako umeniacha peke yangu mwanangu. Kwa nini umefanya hivyo baba?
Mama, unajua siku zote watu wengi wanasema kwamba mzazi huwa siku zote akoseagi. Mimi sikudhani kwamba ulikuwa mwenyewe umenikosea. Ulicheza katika pati yako kama mzazi. Lakini mama, mimi nisikie pia tuzungumzia masuala yaliyopita. Tuongelee ya sasa. Na kitu kingine mama, nimekuja na habari njema. Nimemwona Happy.
Wewe umemwona wapi baada ya miaka yote hiyo? Imekuwaje mwanangu?
Mama, Happy nimemuona. Ila sijabahatika kuongea naye.
Kwa nini hujafanikiwa kuongea naye? Akati chanzo cha ugomvi wetu sisi ni Happy. Kwa nini hujaongea naye sasa? Inakuwaje mwanangu?
Mama, sio rahisi kama unavyodhani. Ila sio wasiwasi. Nikifanikiwa kuongea naye lazima nimuoe Happy. By the way, unakumbuka kipindi cha nyuma nishakwambiaga siwezi kumuoa mwanamke yoyote zaidi ya Happy. Na kwa sababu Happy tena nishamuona, lazima nimuoe.
Huyo ndo mwanangu sasa. Yaani huyo ndo jembe langu mwenyewe. Mandevu wangu jamani. Mimi mama yako sasa hivi. Roho yangu nyeupe mwanangu. Ukitaka kumleta Happy baba mlete, ukitaka kumleta Amina baba mlete. Mimi ninachotaka babangu uoe tu. Umri umeenda mwanangu. Wenzangu wote wameshaozesha watoto wao. Bado mimi tu. Sasa hivi zamu yangu sasa kupiga makelele huko nakwambia mwanangu anaoa. Cheleku cheleku nakwambia bita usimnyama kwenye ubora wake. Baba nimefurahi leo. Si unataka kula nini leo mwanangu? Nikupikie nini baba?
Hapo ndo nilikuwa napasikilizia hapo. Nipikie chakula changu kile pendwa anachokipenda.
Ubwabwa na maharage na kachumbari.
Umo umo.
Wewe naye kaa babako mzazi. Sasa ngoja nikakuandalia. Uzuri wake maharage nilikuwa tayari nishaanza kuandaa.
Ananipa utata. Hivyo basi nahitaji kujua kila kitu.
Kinachohusiana na yeye.
Ni kwa nini unataka kumjua zaidi? Kwa sababu nimeshakuelezea kuhusu ufanisi wake wa kazi.
Mtawa, unawezaje kumfuga mbwa usiyemjua? Nahitaji nimjue mbwa wangu ili nijue jinsi gani ya kumtumia. Nikisema abweke anabweka, na nikitaka ang'ate anang'ata kisawasawa.
Well, anaitwa Mr. Calv, almaarufu Uchebe.
Hivyo sivyo ambavyo nilitaka kumjua.
Nianzie wapi?
Mwanzo.
Anti, hauna furaha? Au nikuimbie nyimbo furaha sana?
Sawa.
Muone na kome lake, kitumbo kama papai, unajifanya mpole na kumbe haufai. Nikokotee mawe, maana hunielewi, sitaki unichole, ninachotaka ni deni nilipe, nilipe.
Komi na komo.
Hapana, si nyimbo.
Basi sawa kipenzi changu. Nataka kuongea na wewe.
Nakupenda japo sijui kama unanipenda pia. Utapokwenda nami nitakwenda dear, maana moyo umeukamata, kwako mie ni shadata, nimezichanga karata, pote utakapokwenda nitakufuata.
Japo moyo
ni fumbo,
yote yatunzwayo ni
fumbo.
Kuna mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua, unajua first ni moyo. Oh.